Daima mbele, daima mbele. Kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari na maandalizi yetu yako vizuri mpaka leo hii tunapoongea hapa, maandalizi yanaendelea vizuri, lakini kikubwa ni waombe wanachama wapenzi wa Yanga, tunaamini vijana wenu tuweze kufanya vizuri, kwa sababu uwepo wenu katika uwanja ni jambo kubwa na jambo la muhimu sana, hasa kwetu, kwa sababu tunapata hamasa hasa tunapopambana. Na katika michezo yote tuliocheza yote iliyopita, itakuwa haina maana kama mchezo wa Jumapili tutapoteza. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kupambana kwa jasho na damu katika mchezo huo kuweza kupata matokeo na kupata alama tatu muhimu ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa nguvu yenu nyie mashabiki wetu, viongozi wetu na sisi wachezaji wenu, kwa pamoja tukiungana, tunaamini tutapata matokeo kwa kishindo, na siku ya Jumapili itakuwa siku ya wananchi kufurahi.
Dickson.
Kwa hiyo naam,
Haya, endelea.
kikubwa tu ni kuwaomba tu, nimalizie kwa kuwaomba wajitokeze kwa wingi, tukaujaze uwanja, na pia sio kuujaza uwanja, ila tuanze na shangwe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Nashukuru sana, yangu ni hayo.
Asante sana Dickson. Makofi mengi kwa DICKSON JOB. Haya toshi, makofi mengi kwa DICKSON JOB. Sasa kabla hajaondoka, sisi tuna utamaduni wetu. Sisi tumekubaliana hapa, sisi ndo tunamiliki timu, si ndio? Sisi tumekubaliana sisi tunamiliki timu. Sasa nataka tajiri mmoja aje azungumze na mfanyakazi wake hapa. Tajiri mmoja kutoka Yanga ambaye ana ujumbe kwa niaba ya mashabiki. Ah, umeshafika? Makofi mengi kwa tajiri wetu. Haya, una jambo lolote la kumwambia DICKSON JOB anakusikia?
Wala mambo vipi kwanza?
Poa poa ndugu.
Daima mbele
Nyuma mwiko
kwa Mkapa.
atoki mtu.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu, na sisi tunasemaje? Mlipo tupo, sawa?
Nashukuru sana, nashukuru
Jumapili afe kipa.
Afebeki.
Waarabu tunatengeneza historia nyingine. Tulitengeneza historia Uarabuni, leo tunatengeneza historia nyingine kwa Mkapa, sawa?
Sawa sawa, na hilo ndo muhimu.
Haya mwanangu, kikubwa dua na imani tu.
Inshallah.
Yanga ina matajiri bwana. Bwana DICKSON JOB, shukrani sana, endelea na ratiba nyingine. Kibwana yupo karibu hapo.
Ndugu yangu Kalala bwana.
Kalala. Bwana, sikia hizi kelele. Wanasema wewe mtu waamshwe. Basi sawa, wewe muamshe, akishakuwa tayari tutazungumza naye hapa. Hamna shida bwana. Makofi mengi kwa DICKSON JOB. Tumemleta Cedric Kaze, ni kocha ambaye wote mnafahamu ubora wake, mnafahamu uzoefu wake. Aje tusalimie, atuambie benchi la ufundi wametuandalia nini kuelekea mchezo wa Jumapili. Coach Kaze, karibu.
Sana Ally Kamwe.
Coach Kaze, karibu.
Asante sana Ally Kamwe.
Hapa ni Manzese Bakhresa, nimezungukwa na maelfu mashabiki wa Young Africans ambao wako tayari kusikiliza benchi ya ufundi mmetuandalia nini kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo wasauli wa kwako na wananchi wanakusikiliza kocha.
Asante sana Ally Kamwe. Nilikuwa nataka mbele ya kwanza niwasalimie kwanza mashabiki wa timu yetu pendwa Young Africans, na niwashukuru kwa kuona wameitikia wito wa viongozi katika hili sherehe la leo.
Asante, unaweza kuendelea kocha.
Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunajua umuhimu mkubwa sana wa mechi ya Jumapili katika hii mashindano ya Afrika yenye tumo ndani, pia katika historia ya klabu ya Young Africans kutafuta kwenda kwenye duru ya final. Sasa tunajiandaa kikamilifu, tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa saikolojia, na sisi tunajua kitu gani chenye kimefanyika mechi ya kwanza, tunajua penye tumekosea, tunajua penye tumepatia. Hayo yote tumeshapitia na tunaamini kama kwa uwezo wa Mungu Jumapili tutakuwa na mchezo mzuri wenye hapa Young Africans. Kitu kimoja tu tunaomba support ya mashabiki. Tunaomba waje kwa wingi sana, kila mtu awe katika
Ndio.
historia yenye imeandikwa hiyo siku ya Jumapili, na sisi tunaamini sisi wachezaji tuko tunajiandaa vizuri na tunaamini kama tutawapatia heshima yenye wanastahili wananchi wote. Asante sana.
Asante sana kocha Kaze, na sisi tusikuchoshe. Endelea na program za kuiandaa timu hapo.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.